Rais William Ruto hii leo amekutana na viongozi wa makanisa na Kipentekoste na Kiinjilisti katika kile kinachoonekana kama juhudi za kuzika tofauti kati yake na kanisa ambalo kwa wiki chache sasa limekuwa likimsuta vikali. Wakati huo huo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta naye ametembelewa na kaimu balozi wa Marekani humu nchini Mark Dillard na kisha kutembelewa na balozi wa Uingereza nchini Neil Wigan nyumbani kwake Gatundu, ambapo katika mkutano hiyo miwili Uhuru anasema alijadili masuala ya amani na wawili hao. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa hii.
Katika safari yangu tatembea na wewe
Rais William Ruto sasa anaonekana kuingiwa na pepo wa kuwatafuta tena watu na makundi mbalimbali ambayo yalikuwa marafiki zake kabla ya kutofautiana. Siku mbili baada ya kukutana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye kwa muda hajakuwa akionana ana kwa ana naye na kuzungumza faragani, Ruto leo amekutana na viongozi wa makanisa ya Kipentekoste na Kiinjilisti ambao kwa muda sasa wamekuwa wakimshutumu licha ya kwamba wengi wa viongozi hao ndio waliompigia debe alipokuwa akisaka urais. Ruto na viongozi hao wa kidini walizungumza pia kwa faragha na kwenye meza moja kwa kipindi kirefu na kutamatisha mkutano wao na tenzi za rohoni.
pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Baada ya mkutano huo, Ruto alitoa ujumbe unaoashiria kuwa hakuna tofauti tena kati yake na viongozi hao wa kidini kwa kusema, nikimnukuu, makanisa na serikali huhudumia wananchi wote na pande zote zimekuwa zikishirikiana ili kuhakikisha kuna uwiano nchini pamoja na kuhakikisha kwamba wananchi wakiwemo wasiojiweza wanapata huduma muhimu kama vile elimu na afya. Tunaapa kuendelea na ushirikiano huu. Mwisho wa nukuu. Haya kijiri, rais mstaafu Uhuru naye Jumatano alitembelewa na kaimu balozi wa Marekani humu nchini Mark Dillard nyumbani kwake Gatundu. Aidha, Uhuru alitembelewa na balozi wa Uingereza nchini Neil Wigan kuko huko Gatundu Jumatano hii. Uhuru amesema kuwa katika mikutano yote miwili masuala ya amani yalijadiliwa. Haya yakijiri wakati hisia zimezidi kutolewa kuhusiana na mkutano wa Uhuru na Ruto Jumatatu.
Baadhi ya sehemu katika hii dunia watu wanatamani ya kwa viongozi wanaangaliana ana kwa ana. Leo sisi Mwenyezi Mungu ametubariki, tumewacha kila kitu, tukashusha yale ambayo kwamba tulikuwa tumeyavaa, tukayaweka chini, tukasema ya kwa tuangalieni tuweze kufanya kazi pamoja. Vipi wewe kama binadamu uweze kukereka?
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Ruto kumtembelea Uhuru tangu rais huyo mstaafu alipompokeza Rais Ruto usukani wa taifa zaidi ya miaka miwili iliyopita. David Muthoka, NTV, Nairobi.